Serikali ya wilaya ya Geita imewahamisha kwa nguvu wakazi wawili waliokaidi amri ya kuondoka kwenye mahema yaliyochakaa ambapo wameishi kwa kipindi cha miaka 10, eneo ambalo wamelibatiza jina la Darfur. Wakazi walioondolewa kwa nguvu ni Veridiana Joseph na Elizabeth Paulo waliogoma kuondoka kwenye mahema hayo licha ya kutakiwa kufanya hivyo kutokana na kuhatarisha usalama wao. Esther Sumira huyu hapa na simulizi zaidi.
Wewe baada ya kusema kwamba sasa tuwe wote pale waangalie kinachochukuliwa pale ni nini ni nini. Sasa unaanza kuleta shida zingine za aje tena.
Watu hao waligoma kuondoka maeneo hayo licha ya kupewa notisi ya kuwataka kuondoka kwa hiari, lakini walikaidi. Ndipo mkuu huyo alipoamua kulivalia njuga jambo hilo.
Halmashauri pamoja na serikali imetumia juhudi kubwa sana kwa si waondoke kwa hiari, lakini kwa imeshindikana. Lakini hata hivyo bado halmashauri kushirikiana serikali kwa kushirikiana na mgodi walijenga nyumba 18 ambazo ziko tayari na ni nzuri na kiwango pia.
Kwa hiyo sababu kubwa zilizosababisha sisi tuambiwe waondoke pale ni kwamba walishakubaliana katika serikali kabla ya sisi kuhamia hapa tulishakubaliana kwamba wale wote wahanga ambao walikuwa wanaishi pale inatakiwa waende katika maeneo ambayo wamejengewa nyumba. Kwa hiyo sisi tunatekeleza tu. Awamu ya tano ni ya utekelezaji kwamba kile kitu ambacho kimepangwa mahali kiende mahali panapohusika.
Pamoja na amri hiyo, palitokea mvutano kati ya wananchi na mkuu wa wilaya juu ya kuhamishwa kwao.
Kwa hiyo mimi ninachosema mimi ni kwamba
Tuondoke twende na nini? Tuna nini? Tuna nao.
Sawa, ndio maana tumewaletea gari.
Hapa kwa miguu.
Ndio maana tumewaletea gari.
Mizigo.
Ndio maana tumewaletea Sawa, ndio maana tumewaletea gari.
Nibebe mpaka Mwatulole. Sijui Buharahara.
Ndio maana tumewaletea gari.
Lakini jamani, muwe mnasikiliza na msemo wa rais.
pia ninyi ni tofauti.
Sisi ni wanyonge.
Narudi nyuma baba yangu, bado bado niko.
Sisi ni wanyonge, wanyonge hawana haki.
Wewe usinikatishe. Unasikia?
Kwanza mimi
Mimi nataka haki yangu ya mashamba yangu. Hala siendi, nataka mashamba yangu.
Yani mimi
Yani kwanza na mimi hapo tuelewane kwanza mashamba.
Ulipopata notice ya kuondoka uliondoka? Ilikuwa notice ilikuwa uondoke lini?
Niache basi. Ninyegele. Niache Mungu wangu. Niache. Niache. Niache, niache.
Baada ya mvutano wa muda mrefu, hatimaye zoezi la kuhamisha likaanza kutekelezwa mara moja na mgambo. Pamoja na watu hao kugoma, pia Rehema Masudi ambaye alikuwa akiishi eneo hilo maarufu kama Darfur hana pa kuishi kufuatia marehemu mume wake kukataa fidia ya nyumba na badala yake alihitaji fedha. Na hapa mkuu wa wilaya akalitolea ufafanuzi jambo hilo.
Tumeamua kwamba yule mama tumtafutie mahali pa kukaa kwa muda wa miezi 6, wakati tunafanya mchakato wa kupata uhakika wa haki zake ili tuweze kujua tutamsaidia vipi ili aweze kupata haki, pamoja na kwamba mume wake ameshafariki. Lakini na msingi ni lazima kiketi kikao cha ukoo cha yule mzee marehemu ili kimuidhini yule mama kwamba ndiye atakuwa msimamizi halali wa mirathi.
GGM iliwatoa wananchi 18 waliokuwa wakiishi katika mtaa wa Maili Mpya kata ya Mtakuja mwaka 2007. Lengo ni kumpisha mwekezaji huyo ili aendelee na shughuli za uchimbaji, ambapo GGM mwaka 2015 iliwajengea wakazi hao nyumba 18. Esther Sumira, Azam News, Geita.